Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Karibuni sana kusikiliza hatua hii nyingine ya habari iliyotufikia muda huu. Habari ambayo tunaileta kwa jinsi gani tunavyoweza kuisoma na kuiwasilisha kwako. Naomba kitu cha kwanza uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Na hii ndo habari ambayo tunaileta, na mimi naitwa Fabidigo. Habari tunayoileta ni habari kuhusiana na vita vya mbishano kati ya Irani au migogoro kati ya Irani, Israeli pamoja na Marekani, kwamba Marekani na Israeli wamejiunga jinsi gani waweze kumsambaratisha Irani. Naye Irani ametunisha kwa kujibu mapigo hayo baada ya kujibu mapigo kwa kushambulia baadhi ya nchi fulani zikiwa karibu naye na baadhi ya nchi kama Israel na kutamka matamko kama haya anayotaka kuyasoma muda huu. Yes. Naanza kwa kusoma hivi. Serikali ya Irani imesema kuwa ina mpango wa kuishangaza dunia katika usiku wa leo kwa kuchukua hatua kali za kijeshi dhidi ya Israeli pamoja na washiriki wake, hatua inayozidi kuongeza hofu na kuongezeka kwa vita katika eneo la Mashariki ya Kati. Kauli hiyo imekuja wakati mvutano kati ya mataifa hayo mawili ukiendelea kupanda kufuatia mashambulizi ya kijeshi, vitisho vya kisiasa na mashambulizi ya makombora ambayo tayari yameripotiwa katika maeneo mbalimbali ya kanda hiyo. Maafisa wa Irani wameeleza kuwa hatua hiyo inalenga kujibu mashambulizi ambayo Tehran imekuwa ikidai kuwa yamefanywa na Israeli pamoja na washiriki wake. Ni kama hivyo tunavyokusomea ndugu zangu, naomba sikiliza kwa makini zaidi zaidi ili uweze kuelewa. Huku wakisisitiza kwamba nchi yao ina uwezo mkubwa wa kijeshi na haitasita kujibu kila wanachokiita uchokozi dhidi ya taifa lao. Kauli kama hizi zimekuwa zikisababisha taharuki duniani kwa sababu zinatoa ishara kwamba mashambulizi mapya yanaweza kutokea wakati wowote, jambo ambalo linaweza kuathiri usalama wa nchi nyingi katika eneo hilo. Kwa upande mwingine, viongozi wa Israel wamekuwa wakisema kuwa wako tayari kukabiliana na tishio lolote kutoka Irani. Serikali ya Israel imeimarisha ulinzi wake wa anga pamoja na mifumo ya kuikinga makombora katika miji mikubwa na maeneo ya kijeshi, huku jeshi lake, yani jeshi la Israeli, huku jeshi lake likiendelea kuwa katika hali ya tahadhari ya juu. Hali hii inaonyesha kuwa pande zote mbili zinaendelea kujiandaa kwa uwezekano wa mapigano makubwa zaidi. Mvutano huu umeendelea kuongezeka hivi karibuni baada ya mashambulizi ya kijeshi kati ya pande hizo mbili. Mvutano huu wanasema mvutano huu umeendelea kuongezeka karibuni baada ya mashambulizi ya kijeshi kati ya pande hizo mbili, ambapo Irani imewahi kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Israel kama sehemu ya hatua za kulipiza kisasi. Wakati huo huo, mashambulizi na majibu ya kijeshi kati ya mataifa hayo mawili yamekuwa yakihusisha pia washiriki wao katika kanda, jambo ambalo limeongeza hatari ya vita kuenea katika nchi nyingine za Mashariki ya Kati.
Hata hivyo, wachambuzi wa siasa na za kimataifa wanaonya kuwa kauli za kuishangaza dunia zinaweza kuwa pia sehemu ya vita vya kisaikolojia kati ya mataifa yanayopigana. Mara nyingi viongozi wa nchi hutumia kauli kali ili kuwatisha maadui wao au kuonyesha nguvu mbele ya raia wao na washirika wao wa kisiasa. Hivyo, ingawa tishio la mashambulizi linaweza kuwa la kweli, pia kuna uwezekano kuwa baadhi ya kauli hizo ni mbinu za kisiasa na kijeshi za kuonyesha nguvu bila lazima ya kuanzisha vita kamili. Okay, kama ilivyoada hapa ilikuwa ni nasoma message au ujumbe au taarifa tuliyoletewa na kutumiwa katika email yetu ambayo watafutaji wetu wa habari wapo huko nchi za mbali huko ambazo wanaelekea wanapambana sana, lakini pia Irani na nchi kama Marekani pamoja na nchi ya Israel sasa hivi imekuwa ni majibizano ya kupambana kwa kupambana, kwamba kila mtu anataka mpime mwenzake uwezo wake, kwamba viongozi wa Irani wameamua kusimama kama wanaume kwamba uchokozi uliofanyika katika nchi yao, kupigwa, kuvamiwa sehemu fulani za nchi yao na kuteketeza vitu fulani na kufariki kwa watu fulani, wenyewe wamepanga kwamba huu ni uchokozi na kutudhalilisha na kumuua kiongozi wao ambao ni rais wao, ambao sasa wamesema hawatakaa kinyonge. Wamesema watakuja na nguvu za kijeshi ambazo dunia watashangaa. Wamesema wataka waishangaze dunia ili kuonesha usiku wa leo kwamba ni vipi sisi tuko vipi. Na hawa wa Iran wanashambulia usiku tu kwa sababu wenyewe wanajua usiku kwenye kipindi hiki ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana wao kule wengi ni Waislamu. Baada ya kufuturu ndipo wanaanza kushambulia. Sasa kiongozi au viongozi wa kijeshi wakuu wa nchi hiyo ya Irani wamesema wataishangaza dunia siku ya leo, ambapo wataishambulia hiyo Israel na washiriki wake ili waujue kwamba sisi tuko vipi, na wanaamini ya kwamba wao wana nguvu za kijeshi kubwa ambazo wanaweza kuishangaza dunia. Kwa hiyo basi majibizano hayo yanaendelea na kuonekana kwamba nchi bado zinapambana na Irani hajakubali kushindwa na anawapiga washiriki wote wa Marekani, wa Israeli na marafiki wote ambao wameweka nguvu za kijeshi. Sababu Marekani, kumbuka kwamba yeye akiwa anapigana na mtu, yeye apigwi eneo lake. Ni mjanja kama sungura, kwamba anatumia uwanja wa vita kama nchi nyingine, lakini yeye haumii. Ndio maana hakuna siku ambayo utasema Marekani ameshindwa. Zaidi zaidi tu ni kuteketeza nchi za wenzake, na anakuahidi kwamba nitakujengea hiyo nchi. Sasa kama sisi Fabidigo TV tumeleta hii habari inayohusiana na Irani kujibu mashambulizi, na amejiamini kabisa kwamba atashangaza dunia na kushangaza dunia, na dunia itakubali kwamba Irani ni nchi ya aina gani. Uchambuzi wa kisiasa wengi wakisema kwamba hii ni propaganda tu za kutishia raia wao na kutishia nchi nyingine kwamba wanaonekana jinsi gani wana nguvu za kijeshi, ila ukirudisha ni kwamba wanaonesha kwamba Irani na Marekani na Israel kwamba hawako serious wanavyosema hawa wachambuzi wa saikolojia na kimataifa na kwa uchumi na wa kisiasa. Wanasema wangekuwa wako serious vita vingeanza. Kwa hiyo basi wanasema ni jinsi gani ya kuwatishia raia zao ili waonekane wao ni watu. Ndio maana wanatumia kauli ngumu na kauli za vitisho ili raia waanze kuogopa. Lakini tukianza kuangalia tayari mashambulizi yameanza kushambuliwa sehemu fulani za nchi kama vile Irani walishashambuliwa, Israeli walishashambuliwa, na leo wanasema nguvu za kijeshi zitatumika kubwa. Hawa ni Irani, viongozi wa kijeshi wa Irani wanasema wataka waoneshe kwamba Marekani au washiriki wa Marekani pamoja na Israel wakoje, kwamba wakoje, yani ataka washambulie kinguvu na kwa nguvu zote za kijeshi na marisasi yao waweze kufanya kweli. Irani wamesema na nguvu za kijeshi za kutosha, hawaogopi kitu chochote. Kwa hiyo basi hawawezi kuonewa nao wakaangalia tu hivi hivi. Wanasema wana uwezo wa kumpiga mtu yoyote anayetushambulia, nasi tukajibu mashambulizi haya, kwa sababu sisi tuna nguvu za kijeshi za kutosha na wanajeshi zetu Wako vizuri. Hiyo ni nukuu kutoka kwa Irani, viongozi wa Irani ambao ni viongozi wakuu wa kijeshi na viongozi wakuu wa serikali baada ya yule kiongozi wao kufariki, kiongozi mkubwa wa kwao, lakini mtoto wake huyo aliyelisi ndo huyo aliyekuwa na hasira na kuona liwalo na liwe. Sasa kama ni vipi, bora liwalo na liwe ni kufa na kupona. Sasa wanajeshi amewaleta uwanjani wapambane. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike YouTube channel ya
Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.